Kufahamu hivi madhara ya ulemavu hasa ni nini?
Okay, kuna madhara mengi kwa yule mtu ambaye amepata ulemavu au tuseme matokeo ya ule ulemavu, kama ambavyo tumetaja kwamba atashindwa kujumuika kwenye jamii na atashindwa kujihudumia yeye mwenyewe. Lakini kwa hiyo kushindwa kujumuika kwenye jamii kuna madhara ambayo yanatokana pia na kushindwa kujumuika kwenye jamii. Kwa mfano, atashindwa kwenda shule, atashindwa kuhudhuria kwenye mambo ya kijamii ambayo yale ndo yanamjenga mtu, hasa anapokuwa ni mtoto. Uwezo wake wa kujifunza unaathirika sana. Lakini pia ulemavu unaweza kumfanya yule mtu akashindwa kufanya maamuzi. Mara nyingi utakuta watu wenye ulemavu wanafanyiwa maamuzi na watu wengine, na anaweza akawa labda ana ulemavu wa akili, lakini pia anaweza akawa sio ulemavu wa akili, ana ulemavu wa viungo, lakini watu wanafanya maamuzi kwa ajili yake. Lakini pia jambo lingine ambalo tumeliona sana, watu wenye ulemavu hasa watoto wanakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kufanyiwa unyanyasaji wa kingono. Watu wengi wana take advantage, wanatumia ile fursa kwamba huyu mtu hawezi kujieleza, hawezi kusema, kwa hiyo wananyanyaswa kingono. Lakini hiyo pia ina madhara. Wengine wanapata mimba watoto au wanapata magonjwa ambayo tayari yanatokana na kule kunyanyaswa kingono. Kwa hiyo haya yote ni baadhi ya madhara ambayo yanawapata watu wenye ulemavu, na mwisho wa siku kunakuwa na secondary consequences. Kwa mfano, labda mtu hawezi kujumuika, hawezi kwenda shule. Kutokwenda shule tayari anakuwa hapati elimu, lakini vile vile kukosa elimu kunachangia kwa yeye kuwa maskini, na mara nyingi utakuta sana watu wenye ulemavu wanatoka kwenye familia maskini na hawapati elimu, hawawezi kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo umaskini unazidi kuongezeka kwenye hiyo familia.
Sawa. Sasa nafikiri hapa tumepata kidogo elimu kuhusiana na ulemavu. Then tuende kwenye pati ya pili kuhusiana na ubunifu. Nataka kujua ubunifu ni nini? Kwa Kiingereza anasema ni innovation.
Yeah. Mimi naweza kusema kwamba ubunifu ni wazo jipya au product mpya, bidhaa mpya au namna mpya ya kufanya mambo. Kwa hiyo ubunifu unakuwa kwenye mambo matatu. Unaweza kuwa ni wazo jipya ambalo halijawahi kufanyika ya kufanya kitu kwenye jamii, au ikawa ni bidhaa mpya ambayo haikuwepo hapo awali, au ikawa ni namna mpya ya kufanya vitu ambavyo tayari tunafanya lakini tunakuwa na namna mpya ya kuvifanya.
Na ubunifu na ulemavu vinaingilianaje hapa?
Ya, hapo kuna fursa kubwa ya ubunifu kwenye eneo la ulemavu hasa katika nchi zetu hizi ambazo zinaendelea. Kwa sababu kati ya changamoto kubwa tunazokutana nazo tunapohudumia watu wenye ulemavu ni upatikanaji wa vifaa na teknolojia kwa ujumla. Lakini mimi siku zote huwa nasema kuwa kwenye nchi kama hizi kunatupa fursa ya kufanya mambo mengi sana. Kuna nchi zingine ukienda ubunifu inakuwa ngumu sana kubuni kwa sababu karibu kila kitu tayari watu wamesha innovate, wameshafanya vina run, lakini sisi tuna fursa nyingi sana kwa sababu ya changamoto zilizopo. Kwa hiyo kwenye swala la ulemavu tuna fursa za ubunifu kwenye vifaa saidizi, kwenye njia tunazotumia na kadhalika. Yeah.
Sasa na mpaka sasa ni aina ngapi za ubunifu wewe au pia na jamii ya wafizioterapia na watu wengine wa mambo ya teknolojia mmefanya kwa ajili ya watu wenye ulemavu?
Yeah, kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya baada ya kuona kwamba mwanzoni tulivyoanza shughuli zetu tulikuwa na wazo la kuagiza vifaa kutoka nje, na tulikuwa tumeandika hadi business plan na kuanza kutafuta bei, lakini tulikwama kwa sababu vile vitu kutoka nje ni gharama sana. Kwa hiyo ikatulazimisha kuanza kuwa wabunifu na kutumia njia zilizopo au vitu vilivyopo kwenye mazingira yetu kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo pale kwenye kliniki tumedesign vitu mbalimbali. Kwa mfano ile tilting table ni kifaa ambacho cha Kusaidia mtu kusimama. Tuliuliza nje na gharimu zaidi ya milioni 10 wakati mwingine, lakini tumetengeneza hapa hapa kwa bei nafuu kabisa na inafanya kazi ile ile. Lakini tuna design vitu mbalimbali, vifaa saidizi vya kuwasaidia watu wenye stroke, kufanya mazoezi ya mikono, watoto. Kwa hiyo tunatumia material ambazo ni rahisi sana, ambazo ziko hapa hapa na ambazo pia watu wetu wanaweza kumudu gharama zake. Lakini pia tumejaribu kufanya maendeleo sana kwenye wheelchair au viti mwendo. Kwa sababu pia changamoto ya wheelchair ambazo zinatoka nje, kwanza haziwezi kutembea kwenye barabara ambazo hazina lami, na watu wengi watumiaji wa viti mwendo wanaishi kwenye mazingira ambayo hayana lami. Kwa hiyo tumedesign ambayo actually tumeiadapt kutoka WHO, kwa hiyo tumeiendeleza, kila siku tunaendelea kumodify. Kwa hiyo tunatengeneza design ambayo inaweza kumudu barabara zetu. Lakini zile wheelchair ambazo zinatoka nje, kingine ni kwamba ikiharibika ni vigumu kuitengeneza. Kwanza hakuna spare. Ni kitu kikiharibika huwezi kupata spare. Lakini pia zile materials zinazotumika hazifai kuchomea. Ikivunjika mahali huwezi kuchomea. Kwa sisi tunatumia material ambazo zinapatikana hapa hapa Tanzania karibu kila mahali, na material ambazo ni nyepesi, kwa ile wheelchair haiwi nzito, lakini pia unaweza kuichomea mahali popote. Kwa hiyo fundi yeyote ambaye anachomea madirisha au milango anaweza kuichomea ikiharibika, lakini hizi spare zake zote zinapatikana. Kwa hiyo mtu hata kama yuko kijijini anaweza kupata vile vifaa na